Tena mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu kwenye sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, ambapo leo mgeni wetu studioni ni kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Tunazungumza kuhusu mapendekezo ambayo yapo ambayo yanadhamiria kurekebisha katiba. Kufikia sasa ametutajia mambo kadha wa kadha. Kwanza, angependa kuona mjadala wa kitaifa; pili, angependa kuona marekebisho katika IEBC. Na ndiposa wengi wangetaka kurudi nyuma kuangalia. Wewe binafsi umetueleza kwamba kuna yale marekebisho ambayo mlipangia yafanyike endapo NASA ingeingia madarakani, kunradhi. Na tuliona wakati ambapo mlikuwa mkitaka IEBC ondolewe, mlitaka mamlaka yaletwe kwa mwananchi. Kwa hivyo tofauti ya yale ambayo mlikuwa mkiyapendekeza kama NASA na yale yanapendekezwa na hawa wabunge watano kwa hivi sasa, tofauti iko wapi? Kwa sababu yote yanaoana na swala la madaraka.
Asante. Kuna yale ambayo yanahusu mambo ya madaraka, kuna mambo ambayo yanahusu ugatuzi na kuna mengine labda yatahusu mambo ya kiuchumi na kadhalika. Hata kwa mfano kile kipengele ambacho kilikuwa cha kuhakikisha kwamba wakina mama ama jinsia moja haitengwi, wawe na ile 1/3 majority. Vitu kama hivyo hatujatekeleza kulingana na katiba hii. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo ni lazima yaangaliwe. Kwa hivyo na sitaki kujidanganya ama watu wafikiri kwamba ni sisi pekee kama viongozi ndio tuna haki ya kupendekeza yale ambayo wanataka yabadilishwe kwa katiba. Tunataka tupeane nafasi, kwa sababu katiba sio mali ya wanasiasa wachache. Katiba ni ya Wakenya wote. Kwa hivyo ni lazima, ikiwa tunataka utaratibu wetu uwe sawa, tulete Wakenya pamoja. Na hata viongozi wa makanisa wamezungumzia neno hili kupitia kwa ile National Reference Dialogue Group, ambapo wanasema swala la katiba ni la muhimu sana, haliwezi kuachwa kwa mikono ya watu wawili ama watatu. Ni lazima Wakenya wote wafanye nini? Wahusishwe.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako, kile ambacho unakiona ni kwamba mapendekezo haya yanalenga kupata faida za kisiasa wala si kumfaidi mwananchi.
Hapo ndio sisi kama wanasiasa ni lazima sasa tuwasikize wananchi wanataka nini pia. Isiwe tu sisi kama wanasiasa tunawaambia yale ambayo tunataka tubadili ni haya na haya na haya. Hiyo ni makosa.
Kwa hivyo ni faida za mwaka 2022 ndivyo ambavyo unaona.
Wengine wanaona ni faida za mwaka 2022.
Na wewe binafsi unaona nini?
Na mimi naona hii ni nafasi nzuri ya kuhusisha Wakenya ili turekebishe kwa njia ya kusikizana na masikizano kwa mambo ya katiba ambayo labda sio sawa. Sasa unajua watu wanapenda kusema kwamba tukifanya hivi tutapunguza mzigo wa Kenya. Lakini nataka niulize Wakenya, zile mikopo serikali imechukua kwa njia ya haraka na kiholela ambazo sasa zinatufinya, je, hiyo ni makosa ya katiba kweli? Hiyo si makosa ya katiba. Hiyo ni mambo ya policies ya serikali iliyoko. Imejiingiza kwa zile haya madeni ambayo Wakenya sasa wanafinyiwa, ndio kwa sababu sasa ushuru unakuja kuwa mkali. Hiyo si makosa ya katiba ama si upungufu wa katiba yetu. Hiyo ni choices ambazo zimechukuliwa na viongozi ambao walioko mamlakani. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, nia kama ni njema, tuhusishe Wakenya wote, tuzungumzie, alafu tutaangalia yale ambayo yatatokea, tutenge vile vipengele ambavyo wanataka kuviona, tuwe tumefanya hiyo socio-economic audit, alafu tuweke pale. Lakini tusijaribu kusema kwamba makosa yote ambayo yako katika Kenya saa hii ni makosa kulingana na upungufu wa katiba.
Na mheshimiwa, labda nirudi pale pale ambapo umenukua tangu tulipoanza mazungumzo hayo, unasema labda ni kwa sababu ya watu fulani ambao wanataka kufaidi wawili watatu. Je, unayemzungumzia ni Raila Odinga na William Ruto? Kwa sababu mjadala huu mzima unaonekana kuwazingira wote wawili hawa kwamba mwaka 2022 kuna mmoja anataka kutumia marekebisho haya kumwadhibu mwingine. Je, unaona hilo ndilo kusudi la wale ambao wenye nia ya kuleta marekebisho haya?
Hapana, hapana. Ndio hapa mimi nasema sisi kama Wakenya ni lazima tutoe watu kwa fitina vidogo vidogo. Competition ya kisiasa inaweza leta fitina vingi.
Mimi nataka niombe Wakenya na niombe viongozi wote ambao wana nia njema katika taifa letu, kubadilisha katiba sio makosa, lakini njia ama mbinu tutazotumia kubadilisha hiyo katiba ni lazima ziwe mbinu ambazo sisi wote kama Wakenya tutakuwa na furaha kwamba tulipata nafasi ya kuzungumzia swala hili, na yale ambayo ni magumu ambayo hatuwezi kutatua tukiwa kwa meza, ndio haya sasa tunayoweka kando yarudi kwa uamuzi wa referendum.
Kwa hivyo unaona Wakenya watajuta endapo mapendekezo haya yatafikia kiwango ambacho kitalazimisha kura ya maamuzi. Endapo Wakenya watapitisha maamuzi hayo, marekebisho hayo, unaona watajuta.
Unajua, wasipochunga wataweza juta, kwa sababu kurekebisha katiba, unajua kuna mfumo kwa mfano wa parliamentary system na kuna mfumo wa presidential system, alafu kuna mfumo wa hybrid system. Okay? Kwa hivyo tusipochunga vile tuna introduce zile amendments ama proposals, mtu ataweza pigia hapa kitu kimoja aseme nimefaulu, sisi tuende kule tukifurahi kwamba tumebadilisha kipengele fulani, lakini ni lazima uangalie katiba kwa kijumla, holistically, kwa sababu ukibadilisha kipengele fulani, hiyo change ina impact gani katika vipengele vingine? Na ndio kwa sababu tunasema kwamba tuchukulie nafasi hii, tujadiliane tukiwa sawasawa, isionekane kwamba mabadiliko ama mjadala huu ni mjadala wa kusema wewe uko upande huu ama upande huu. Kwa wakati huu swala ni nini? Kabla hujanibandika mimi ni yes, ama kabla hujanibandika mimi ni no, swala ambalo tunaenda nalo kwa referendum ni nini?
Na kile ambacho kinaona pia kinaonekana kukukera ni kuhusu kura hiyo ya maamuzi, endapo kweli itafanyika, itasimamiwa na IEBC ikiwa katika hali gani? Mbona unaona kwamba mjadala huu bado hauja kuwepo licha ya makamishna kujiuzulu hadi wakasalia watatu? Mbona mjadala huu haupo?
Ndio mimi nashangaa, madam, ndio kwa sababu mimi nashangaa hatujarekebisha IEBC. Kila mtu anasema hii IEBC iliiba kura ama iliharibu, haikusimamia kura kulingana na katiba. Katika historia ya Kenya, petitions ambazo zimekuwa kwa kura baada ya uchaguzi uliopita ni over 300. Hiyo ni historia katika Kenya hii. Kwa hivyo wewe utakuwa na imani gani kwamba kura yako kwa hiyo referendum itaaminika, itahesabiwa, itakuwa halali na bado hatujarekebisha IEBC?
Ni marekebisho gani haya ambayo ungependa kuyaona katika IEBC? Ni kwamba waondolewe ofisini au iwe vipi?
Kwanza kusema ukweli, waondolewe.
Kwa nini?
Ile wametuacha kwa njia ya kiheshima ama wametuacha kwa utata? Tuko na shida. Auditor General anasema kuna pesa nyingi ambazo hazijulikani zimeenda wapi katika hiyo IEBC. Hii IEBC sasa wanasema itakuja kupanga mambo ya boundaries. Kama watu hawana imani na hiyo IEBC, sasa wakileta report ya boundaries review, nani ataamini? Ikiwa tumekuwa kwa uchaguzi, sisi wananasa tulisema kura yetu haikuwa sawa, na upande wa Jubilee wanasema walishinda, lakini sasa ushindi wao umepakwa matope kwa sababu ya IEBC. Sasa je, tunataka hii referendum iwe kitu ambayo itagawanya Wakenya ama iwe kitu ambayo itasaidia Wakenya? Na ndio kwa sababu mimi nasema referendum ni sawa, lakini turekebishe IEBC kwanza.
Na nani anastahili kuendesha mjadala huu?
Bunge, wanasheria wetu kwa bunge wako pale, wana nafasi ya kuangalia mambo ya IEBC. Tuanze turekebishe hapo.
Na wakikosa kufanya hivyo?
Wakikosa kufanya hivyo, basi itaonekana kwamba ile debate ambayo itakuweko ni nani sasa ana ushawishi mkubwa kwa IEBC. Ni Mudavadi ndio ana control IEBC, ama ni wewe ndio una control IEBC, ama ni nani? Sasa wakati matokeo yatatoka, watu watakuwa wakisema tulijua tu,
Na labda wengine wanatazama wanasema labda uchungu ulionao ni kuambatana na matokeo ya uchaguzi ambayo hamkuridhika nayo na wala si IEBC ilivyo kwa hivi sasa ina tatizo. Ni kweli?
Ndugu yangu, Supreme Court ilitoa uamuzi na ikasema kwamba IEBC haikutekeleza wajibu wake kulingana na katiba. Sasa kama koti ya juu zaidi katika taifa letu ilitoa uamuzi huo, hiyo si ni dalili kwamba IEBC ina shida? Turekebishe IEBC.
Kisha mjadala huu mwingine utakuja.
Alafu mambo ya referendum itafata.
Kuna mmoja anasema kwamba nisiondoke kama sijakuuliza msimamo wako, kwa sababu wengine washaanza kujipanga panga kabla ya kura ya mwaka 2022. Tunajua mwaka 2013 uliwania, mwaka 2017 ulikuwa mmoja wa vinara wa NASA ambao walikuwa wakipeperusha bendera ya kusukuma Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Mwaka 2022 utakuwa umestaafu kutoka siasa au utawania kiti cha urais?
Okay. Ukiniangalia mimi nimefika miaka ya kustaafu kweli? Mimi bado niko, nitaangalia nafasi yangu kwa kikatiba na nitasimamia kiti cha urais.
Na kuna wengine wanasema labda utakuwa upande wa naibu rais William Ruto na tayari imeanza kujidhihirisha. Ni kweli?
Nani anasema hivyo? Sio, ni propaganda ambayo haina maana. Yeye atakuwa kwa uwanja na mimi nitakuwa kwa uwanja. Sasa huo ni upuzi gani? Hii ndio propaganda. Mimi nasema watu wajue kwamba hautapiga kura ya kusema mimi napigia yes or no kabla hujaona swala ambalo unapigia. Very clearly.
Naam. Asante mheshimiwa, tungependa kuwa nawe kwa muda zaidi tuulize maswali ambayo Wakenya wameyaelekeza, lakini muda ndio huo umekimbia hata kabla hatujatimiza yote ambayo tulikuwa tumeyapanga, lakini tutakualika wakati mwingine kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki.
Asante sana. Asante.
Shukrani sana kwa muda wako mtazamaji. Muda usiokuwa mrefu narejea na taarifa zaidi, usiende mbali.